Wanafunzi hao wa shule ya upili ya Siakago bila shaka sio wafanyabiashara, hivyo hawana uwezo wa kufadhili bili ya matibabu ya marehemu mwalimu wao Robert Kihara. Hilo halijawavunja moyo, kwani wameamua kuandaa matembezi katika mji wa Embu ili kukusanya fedha zitakazogharamia kuusafirisha mwili wake kutoka India. Matembezi yao yalivutia umati wa watu pale walipoamua kusimama katika kituo cha biashara cha Embu na kuwatumbuiza wakazi kwa densi. Mbali na kukusanya pesa, waliohamasisha umma kuhusiana na ugonjwa wa saratani.
The walk was organized by our students, our lovely students from the Scouts and the Red Cross Club, and we are here today in Embu. We started from our school this morning and we have just arrived in Embu right now. It's been 21 kilometers and we're really hopeful that we'll get the 5.3 million.
We decided to sell some snacks in the school compound. Number two, we decided to go to different schools to ask for their contributions. That way we've been able to go to different schools in the Embu County. Different schools have helped us in different ways and we really appreciate them for that.
Mwalimu Robert Kihara Maina alikuwa mwalimu wa somo la biolojia na alifunza katika shule hiyo kwa miaka 19. Mwili wake uko nchini India hadi pale jamaa zake watalipa gharama ya matibabu ya shilingi milioni 5.5.
Had a kidney problem. He also had a tumor which was cancerous, and later he was diagnosed with a rare acquired syndrome, a rare acquired hemophilia, which is known to appear to one in a million. So he was one in a million.
Kwa mujibu wa mwalimu mkuu Lucy Kagwithi, shule ingetaka kumpa marehemu mwalimu huyo mazishi ya heshima kama njia ya kumshukuru kwa uweledi wake wa miaka 19 kazini. Diana Rose, QTV.